Nyinyi mmesema ya kwamba jamii hii, they are not only professionals, they are not only scholars, but they also believe in justice. Ni kweli ama si kweli? Wengi wamepigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Wengi wamepigania the second liberation of the Republic of Kenya. Wamepigania katiba mpya ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo ndio tumepanga mambo ya kucorrect historical injustices zilizofanyiwa sehemu hii na jamii hii. You have said correctly ya kwamba kumekuwa na ubaguzi pale nyuma, ubaguzi wa siasa na ubaguzi wa maendeleo. Ni kweli ama si kweli? And that is why we must correct especially the development injustice that have been denied this region. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa mbele yenu. Hawa viongozi wa kutoka Migori wamekuja wakaketi chini na mimi, gavana wenu na wabunge, na tukasema lazima tusahihishe ile makosa iliyotokea, ile ubaguzi ilifanyika, lazima tuisahihishe. Na ndio sababu hiyo hapa Migori bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka barabara mpya 10 hapa Migori County. Tumeweka pesa bilioni 1.7 hapa Migori County. Hapa Migori County tumeweka pesa ya serikali kupitia kwa affordable housing shilingi bilioni 23 Migori County. For the first time in the history of Kenya, we have a budget of close to 45 billion shillings in Migori County. A budget that has never been, because we are trying to correct the historical injustice that happened to this county and to this region. Nyinyi mnanielewa jameni? Si tunakubaliana watu wa jamii hii ni watu ambao wanapigania haki. You want justice, and that is why we must correct the injustices of development that have happened in the past. Hapa Migori, I want to say without fear of any contradiction that we are boldly correcting that historical injustice. That is why we are expanding the new airport here in Migori. We are building a new terminal and we are looking for ways to extend the runway so that this region can have an airport like all other regions of the Republic of Kenya. Vile vile nikiwa hapa, nyinyi mnajua hapa Migori Town tunajenga stadium mpya. Ile stadium tulijenga Nairobi ya karibu shilingi bilioni 45, kwa maombi ya wananchi wa hapa, kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, tumesema ile stadium ya kule Nairobi wakati itakamilika Januari inayokuja hii, tutaenda kule rasmi tuipatie jina ya kiongozi shujaa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, iitwe Raila Amolo International Stadium kule Nairobi. Lakini mbali na kufanya hiyo, lazima tujenge stadium mpya hapa Migori vile vile. Ni kweli ama si kweli? Pale tayari nimeweka milioni 900 and the stadium is already 30% complete. Mimi nimeambia wale wanajenga pale ya kwamba kabla ya mwezi wa 6 mwaka ujao, mimi nitakuja kufungua stadium mpya hapa. Mtanipatia jina ambayo tutapatia hiyo stadium wakati hiyo ikikamilika. Tunaelewana jameni, watu wa Migori?